Karibu sana. Nimekuacha peke yako eh? Kweli?
Ndio.
Lakini baby, kuna kitu uliniambia kwamba unataka uniambie leo. Nimekisubiria. Unaelewa kusubiri? Nimekisubiri kwa hamu sana, yani sijalala usiku wa leo. Nikawa nakisubiri hicho kitu.
Toka wazazi wangu wamefariki, nimebakia na dada na mdogo wangu mdogo.
Ndio.
Yaani pale dada yangu ndo nguzo ya familia, ndo yetu tunamtegemea, ndo baba na yeye ndo mama.
Pole sana mamangu.
Asante.
Pole.
Hivi baby, kweli unanipenda?
Nakupenda sana mke wangu. Na unajua my sweetheart, unajua ninavyokupenda mamangu.
Kweli unanipenda? Kama unanipenda kweli, nataka uje uonekane kwetu.
Nakupenda sana mke wangu na unajua. Sio kukaa kimya, nilikuwa nafikiria uzito wa hilo neno. Lakini usijali mamangu. Mimi nakupenda kwa dhati, nitakuja nyumbani, lakini kuna kitu ninasubiri.
Kitu gani hicho?
Pesa. Kuna pesa yangu mahali ninaisubiri, ila kabla ya pesa, kesho nitakuja nyumbani, hata kama sina kitu mamangu, nitakuja tu nionekane, ili mradi dada naye ajue jinsi ninavyokupenda wewe. Na unajua nakupenda tele wangu.
Sawa, lakini kesho usiniangushe.
Yaani hiyo imepita mamangu, hiyo imepita. Mimi si unanijua tena.
Nakujua vizuri.
Mimi ndo mwana.
Mdogo wangu nimekuita hapa pamoja na ndugu yako huyo. Kuna jambo nimelisikia huko kazini ambako ulikuwa unafanya kazi na saizi umesimamishwa. Nasikia kuna uwizi wa pesa umetokea. Je, we kweli mdogo wangu hauhusiki na huo uhusikaji wa kuiba pesa?
Dada, mimi sijabeba hizo pesa. Mwenyewe hilo swala limetokea pale kazini, tumelisikia na hamna mtu yoyote aliyekubali kuhusu kubeba hizo pesa. Mimi mwenyewe sihusiki kabisa. Swala hilo nalijua na mwenyewe unanijua kabisa mimi mdogo wako jinsi nilivyo. Sina dalili ya uwizi, sijawahi kuibia kitu chochote. Mimi hizo pesa sijabeba dadangu. Na nikizibeba yani direct ningezileta hapa kwa sababu hapa ndo nyumbani. Mimi sijabeba.
Mimi sijasema kama we ni mwizi, ila tu nimekuita kukuuliza kwa sababu jambo linapotokea lazima nisimame kama mi dada wa familia niulize. Kama hujabeba sawa, mimi siwezi kuforce kuna wala kusema eti wewe ndio umebeba. Mimi nilikuwa nakuuliza tu kwa mapenzi.
Jamani dada, inaonekana kweli hizo pesa hajazibeba yeye. Kwani kazini kaanza leo mpaka wamwambie leo amebeba hela? Hajabeba, afu sio kawaida yake kubeba hela.
Ndiyo, mimi sijachukua pesa na najiamini kabisa, mimi sijabeba hizo pesa.
Basi tuachane na hayo mambo. Mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie dada.
Mambo gani tena?
Kesho nilikuwa nataka nije kumleta mchumba wangu.
Mchumba anataka kuja kwetu.
Ndio.
Mwana bala.
Ndio hivyo.
Kwa kweli wewe hujashangaa, mimi ndo nimeshangaa zaidi.
Kwa sababu tunajua fikra tabia zake, wewe mchumba kamtoa wapi?
Yaani.
Hivi dada, huyu tena unamuelewa? Maana tangu aliposema anakuja na wewe mchumba wake mpaka sasa hivi. Au anajua tu kupalamia palamia watu hapa. Angalie, mwelekeze mdogo wako bwana.
Wewe mwenzako tusubirie muda si bado, na mbona una haraka sana?
Sio muda bado dada. Mtu mwenyewe unamjua huyu kapamia mji tu hapa bwana.
Surprise!
Wow, karibu.
Asante.
Karibuni wageni.
Asante sana shemeji. Habari za hapa?
Safi za utokapo.
Safi. Jamani dada, huyu ndio mgeni nilioambia kesho nitakuja kumtambulisha, ndio huyu hapa.
Karibu shema.
Asante sana. Shemeji yangu, furaha yangu kubwa ni kwamba Nimefika hapa na nimewakuta mko salama na mko wazima. So walipokuwa wananiambia kwamba nyumbani kwetu sio mbali sana, nikajua ni mbali, maana tumetembea. Wewe kutembea? Nimesota. Nimesota. Maana bodaboda zote zilikuwa ziko busy. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu kwamba tumefika salama na nimekujua nyumbani. Kwa hiyo asante sana shemeji. Lakini pia shemeji yangu, sina muda mrefu sana wa kukaa hapa kwa sababu kuna ndugu yetu kapata kaajali kidogo. Unajua tena ufundi tena. Katengeneza bajaji ikajiwasha tu sha ikaenda. Kwa akapata kaajali kidogo, kwa sitaweza kukaa sana, niwahi kazini kwa sababu yeye ndo namsimamia pale, kwa sababu yeye ndo alikuwa badala yangu. Yaani yeye ndo alikuwa badala yangu. Kwa sitakaa sana, naomba niende kwa ruhusa yako.
Karibu.
Asante. Mtakunywa soda.
Asante. Weteo. Mbona huyu mwenza wako mimi simuelewi? Wewe mwenzangu umemuelewa?
Hey, wala hata wewe ulimuelewa kidogo. Mimi hapa ndo hata simuelewi.
Samahani mume wangu, kila siku nasema unaenda kuangalia mpira, unarudi saa 4, saa 5, saa 6. Hivi unaenda kuangalia mpira kweli au na mambo yako hiyo?
Kiangu ushaanza wivu sasa. Unaona mimi naweza nikaenda wapi kwingine sasa? Mimi kile changu cha kwanza hapa duniani ni mpira. Ushaelewa, mpira naupenda kuliko kitu chochote. Kwa mfano kama saizi Simba tuko nafasi ya tatu lakini bado naipenda hivyo hivyo. Ushaelewa? Lakini pia kitu kingine mke wangu, vitu vingine si vya kuongelea ndani usiku jamani. Hapa nje kwetu tunaanza kuongea mada hizo kweli mke wangu. Sio poa bwana.
Haya basi nisamee.
Kwa ndio hivyo umeona?
Odi bwana.
Karibu shemeji.
Ah, karibu babu.
Safi, asante shemeji zako.
Nzuri.
Jamani, mnaendeleaje?
Mbona kinyonge sana babu? Mbona kinyonge unakuja kinyonge?
Baridi mwanangu, si unajua tena babu huko mtaani.
Baridi.
Aya, ngoja niapishe kidogo.
Shemeji, mbona unatukimbia tena jamani?
Amna, naacha muongee tu.
Ah, okay sawa. Ah, ndo naenda kupika.
Tadeka simu yangu ile ndogo chaji.
Ah, amna.
Tadeka simu yangu ndogo ile chaji.
Hapo.
Mafi, nimemkosea nini mimi mpaka anakuja kutembea na dada yangu?
Da, mwanangu. Je, mpaka nimekuja hapa? Nimezingua.
Kwa nini tena babu?
Nimeharibu mwanangu.
Umeharibu?
Nimeharibu.
Sababu kuharibu wewe kawaida yako. Sasa hiyo saizi umeharibu nini?
Ah, so kawaida babu, bora hata ingekuwa kawaida. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia niko na wasichana wawili, na Jasmine na Tele.
Nakumbuka.
Juzi Jasmine kanipa kama milioni 3.
Ukalaza kabata.
Ah, sio kula bata babu. Yaani bora hata kama ningekula bata. Zile pesa mimi nikazichukua nikaziweka mpaka leo ziko mtaani. Lakini Tele akaja. Alivyokuja Tele akaniomba niende kwao. Ah, sasa nikapiga mahesabu. Pesa sina, nafanyaje? Ah, nikavuta akili. Nikafanyaje? Nikaingia ndani nikachukua pesa ile alionipa nani? Jasmine. Mihumu humu nikaingia kwao. Babu nafika pale ndo namkuta Jasmine. Kumbe wale ni ndugu mwanangu.
Hiyo ndo kumasafa yenyewe sasa mwanangu. Yaani hata angekuwa marafiki ni ndugu.
Ikabidi nitumie uongo sasa. Uongo ikabidi nitumiaje? Niage chapu yani nisikae pale niage, mimi nitembee zangu. Bora ingekuwa hivyo mwanangu.
Simu inaita hiyo.
Nani tena huyu? Oa. Jasmine anapiga simu.
Simu anapiga? Ampokea huyo loudspeaker kwanza.
Halo mama.
Hivi nimekukosea nini mpaka wanifanyia hivyo?
Naomba nisamehe Jasmine, nimekosea.
Au kuona watu wengine?
Wasichana mbona wapo wengi mpaka ukaja kutembea na dada yangu kweli?
Nikuombe kitu. Najua nimekosea mama. I'm so sorry.
Hapana, siwezi.
Naomba tuonane. Japo tuzungumze tuyamalize.
Sawa, lakini naomba tuonane pale tunakutanaga kila siku.
Da, asante.
Kama nikuulize kitu mwanangu. Kwani wewe hao wanawake wawili, wewe kati ya hao wanawake wawili unampenda nani sana?
Babu wewe mwenyewe unajua mimi nampenda Tele babu. Jasmini alikuwa na hela babu, yule mtoto ali.
Sasa kama unampenda Tele, mbona jambo ni moja tu, mkatae basi huyu mwingine, ubaki na mmoja. Chumba nyepesi tu.
Haina noma. Sema nini mwanangu? Ngoja mimi.
Wewe wai mwanangu, wewe wai.
Kwa sababu mtoto sikasema nikaonane naye.
Wewe wai, wewe wai.
Utaniagia kwa shemeji basi.
Ama no, wewe wai. Shemeji anakusikia, wewe wai.
Nimekukosea nini mimi Mwafi mpaka kufikia hatua kutembea na dada yangu kweli? Why? Mungu wangu jamani, Mwafi toka na dada yangu ambaye nimenyonya naye ziwa moja, akaanza yeye kaniachia mimi kweli. Naumia sana. Naiba hela mimi kazini.
Hey mami, za kazini.
Niambie. Huko msafi tu, sijui wewe umeshindaje.
Mimi hapa njema kama unavyoniona, ila mapema leo.
Yaani mapema kweli, kawaida tu.
Mwenzangu, baada ya kusikia ile simu, unakuja mimi mwenyewe sasa. Nikajipanga nikakaa ndo nakusubiria.
Mimi na surprise yako kweli.
Kweli mamangu.
Hapa.
Mbona mamangu lisijelikawa bomu hili?
Hamna viela tu hivyo kama milioni 3.
Milioni 3. Yaani toka nizaliwe mamangu sijawahi kamata hela kama.
Hamna vitu vya kawaida tu kwa sisi tunafanya kazi.
Asante mamangu, lakini unajua vile nakupenda.
Yeah. Hayo maneno ya ukweli, mimi na wivu afu na hasira balaa.
Hata mwenyewe nina wivu, ila kwenye hasira hapo umenitisha.
Hamna, mimi nakwambia ile siku ikija kutokea sehemu tukio lolote ile usije ukashangaa.
Sio unajua vile nakupenda eh?
Hata mwenyewe anajua hilo ndio maana.
Nakupenda mamangu. Jamani.
Nakupa wewe, kumbe wewe una mambo yako. Kwani umeifanyia hivyo? Mungu wangu. Kauli yangu ni ile ile tu.
Kama nashtuka.
Mwafi nitakunyoosha, siwezi kukubali kweli. Lakini naapa kitu Mwafi, nitakacho kufanya utoamini maishani mwako mote. Yaani ndo naapa na siwezi katengua kauli yangu.
Hivi Tele, mdogo wako umemwona hapa Jasmine?
Nimemwona kaingia jikoni katoka, si kachukua nini, alipoelekea sijaelewa alipoelekea.
Hivi mume wako yule anaitwa nani?
Anaitwa Mwaki.
Hivi Mwaki na Jasmine hawajuani?
Sidhani kama unajuana.
Maana kuna simu nimeisikia, mimi nipo dirishani, yeye yuko nje. Alikuwa anaongea na simu na anaongea na jina analolisikia analolitaja ni la huyo mpenzi wako. Naonekana walikuwa na mahusiano na hivi na ameenda huko huko. Sasa sijajua kaenda kufanya nini. Hebu twende kwa ni mara moja.
Mapenzi ni wawili wasioachana solemba, iwe kwa ziki wingi. Jamani. Acha kabisa. Iwe kwa ziki wingi wa mali
Mwaki.
wasioachana. Wow. Karibu, umefika muda mwafaka.
Mwafi, hivi uko na wanawake wote mpaka ukatembea dadangu?
Na bila salamu
Haina shida ya salamu. Nimekuuliza uko na wanawake wote mpaka ukatembea dadangu?
mimi sikujua.
Ulipojua?
Ndivyo ilivyokuwa. Ningefanya nini?
Kumbuka, nimeiba hela kazini, nimekuletea wewe kwa sababu nilikuwa nakupenda. Lakini ulichokuja kunifanyia sijaamini machoni mwangu na siamini kama ni wewe au.
Jasmine, wewe nilikupenda kwa sababu ulikuwa na pesa. Nilikupendea pesa.
Sawa, nikutakie maisha mema wewe pamoja na dada yangu.
Asante.
Nikuage. Kufa!
Jasmine.
Mshenzi mkubwa wewe.
Jasmine, why?